Hivi tunasherehekea miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu, ambapo tarehe 9 siku ya Ijumaa ndio kilele. Na katika kusherehekea mwaka huu tumeamua kusherehekea kwa namna ya pekee, kwamba tunafika kwa sehemu ambazo zina watu wenye mahitaji, tunatoa mahitaji ya kijamii. Kwa mfano jana tulikuwa hospitali ya wilaya, lakini pia kuna wenzetu kule kituo cha afya Iyenzi waliweza kutoa msaada, lakini pia kuna matukio mengine ambayo yamefanyika katika hospitali za wilaya za Ushetu na Msalala. Kwa sasa leo kama unavyoona mkuu wa gereza hapa ni kamati ya usalama ya wilaya, lakini pia mkurugenzi pamoja na timu yake na wenzetu kutoka chemba ya biashara wakiongozwa na mwenyekiti wao, na tumefika hapa tukiwa pia na wanahabari.
Na
Lengo tu ni kutoa salamu za upendo hapa gerezani, kwa maana kwenu ninyi pamoja na wafungwa ambao ni ndugu zetu wako gerezani, lakini pia tumekuja na zawadi kidogo ili sasa ziweze kuwasaidia tunaposherehekea miaka hii 61.
ndio
Tumeona ni vizuri pia kuwakumbuka ndugu zetu. Lakini mimi niwashukuru sana wafanyabiashara, na bahati nzuri wamewakilishwa na kiongozi wao hapa kwa moyo wa upendo walioonyesha. Sisi tulipowapa hii taarifa, japo haikuwa imeandaliwa kwa muda mrefu, ilikuwa ni taarifa fupi, lakini waliweza kuitikia, na kama umeona hawakutoa tu vitu, wakaamua waje pia.
ya muda mrefu
Sisi wafanyabiashara tunaadhimisha leo hii miaka 61 ya uhuru wa Tanzania. Tumejumuika pamoja na serikali pamoja na magereza kuja kutoa hii zawadi kidogo ili tushukuru kwa uhuru tulioupata. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kipindi hiki, nchi yetu inaendelea kuwa na amani na upendo na biashara kuendelea kukua kila kukicha. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa sababu inaendelea kutuboreshea mazingira mazuri ya biashara. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaendelea kufurahi kwa sababu ndio upendo tunautaka Tanzania.
na wengineo, tunapenda kuwashukuru kwa kuona hili jambo. Ni kweli humu ndani hao wahalifu wengine hawana ndugu, hawana jamaa wa karibu, wanatoka mbali huko Msalala, Ushetu, wote wanaletwa hapa, lakini kupata mahitaji haya imewasaidia sana, na itawapa faraja kuona kwamba na wenyewe ni binadamu, tunawakumbuka kwa sababu jamii hii yoyote anaweza akaingia humu ndani. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kwa niaba yao pia kuwashukuru kwa msaada huu mlioleta, na tunaomba msichoke, sababu hawa ni wenzetu, ili waweze na wenyewe kufarijika kwa namna moja au nyingine. Tuseme tu asanteni sana.